Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Huu ni mwaka wangu. Mwana HAS_BILLION. E bwana, kuna time ambayo Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu wanamuita JINI, Simba, na wanakuambia pia huyu jamaa sio mtu wa kawaida kabisa. Yaani inafikia hatua anapewa vyeo ambavyo hakuna mwenye uwezo wa kuja kuviongelea kulingana na namna ambavyo amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Sometimes watu wanasema du, hii akili sio ya kawaida hii. Kama huyu jamaa hajajiungaga na lile kundi lile, basi hii akili sio ya kawaida kabisa. Na kuna time ambapo uwezo wake wa kufanya mambo unafikia hatua watu wanajiuliza, mpaka inafikia hatua ya wao kuweza kudoubt na kusema iwapo kama ni kweli huyu mtu anafanya hivi vitu kwa akili yake ya kawaida, basi akili yake imeweza kuingizwa kwenye level ambazo hatuhitaji kumlinganisha na msanii yoyote yule Tanzania, hahitaji kupelekwa kwenye level ya msanii yoyote yule Afrika, na hahitaji kabisa kuweza kufananishwa na mtu wa aina yoyote yule ambaye amebahatika kuishi kwenye ulimwengu wa dunia hii ambayo mimi na wewe tumekuwa tukiishi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimenifanya HAS_BILLION niweze kuja karibu na masikio yako mwana HAS_BILLION ni kufuatia kila ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya chini ya usimamizi wa the big producer videographer wake ambaye anafahamika kwa jina la Ken. Kama umefanikiwa kuweza kuitazama show ambayo ameweza kuifanya siku chache ambazo zimepita, utagundua kwamba Ken ameweza kufanya kitu ambacho hakuna ambaye aliwahi kukitegemea kama kingeweza kufanyika, tena kwa mazingira yale ambayo wameweza kuyatangaza kwamba ndiyo mazingira yaliyotumika kuweza kudesign mambo yote ambayo sisi tuliweza kuyaona wakati walipokuwa wamedesign ile video. Kulikuwa kuna tamasha kubwa zaidi la African Day, Africa Day, tamasha ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya kila Mwafrika ambaye anaishi barani Afrika, lakini pia liliweza kusindikizwa na watu ambao walikuwa wanaishi nje kabisa ya Afrika, ambao wote hao ni watu ambao walikuwa pia wana uchungu kidogo na vile ambavyo vimekuwa vikifanywa na watu kutokea katika bara la Afrika. Of course nazungumzia situation nzima ambayo imetumika kwenye kutengeneza kila ambacho tunakiita video ambayo imeweza kupelekwa moja kwa moja kwenye mashindano makubwa, mashindano ya Afrika, kama sehemu ya wao kuweza kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto ya kuweza kuchangia pesa ambayo ilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaishi kwenye maisha magumu, ambao ni mimi na wewe, wale ambao tumekuwa tukiishi nao kwenye mazingira yetu ya nyumbani. Nazungumzia wale ambao kwa bahati mbaya labda huenda wanaishi kwenye vituo vya watoto yatima, wale ambao kwa bahati mbaya labda huenda pia wameweza kunyanyapaliwa na watu wao wa karibu, na wale ambao pia labda huenda wameweza kuonekana hawafai tena kwa namna moja ama nyingine, kulingana na makosa ambayo huenda walishawahi kuyafanya ama wameyafanya hivi karibuni, yakawapelekea wao kuweza kutengwa na jamii yao. Sasa unaambiwa straight Diamond Platnumz aliweza kuwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanashiriki kwenye hayo mashindano ambayo yanafahamika kama Africa Day Benefit Concert ambayo alikuwa anafanyika siku ya jana mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 5 2020, na yalikuwa chini ya usimamizi mkubwa zaidi wa MTV Base ambao walikuwa pia wanaruka live kupitia YouTube channel yao, lakini pia walikuwa wanaruka live kupitia platform zao zingine zote kubwa ambazo wao wanazimiliki. Sasa balaa lilipokuja ni kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kuwapa kila ambacho alikuwa amekifanya, ambacho ilikuwa ni show alioweza kuitengeneza akiwa nyumbani kwake. Hilo ndio jambo kubwa zaidi ambayo inabidi ulifahamu. Aliweza kuiandaa show ambayo alikuwa ameitengeneza nyumbani kwake na akawa ameidesign na watu ambao alikuwa nao pale nyumbani kwake, na wote kwa pamoja akawa ametengeneza setup nzuri na kubwa ambayo iliweza kumfanya aonekane kwamba amefanya kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa kuliko kawaida. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza zaidi ni namna ambavyo waliweza kudesign ile video wa kuishuti mwanzo mpaka mwisho na hatimaye wakawa wamefanikiwa kuweza kuikamilisha.
Watu wakawa wanajiuliza, I say, hawa jamaa wanatumia gharama kubwa sana kuweza kutengeneza vitu, wanatumia pesa nyingi sana kuweza kudesign mambo mazuri ili mashabiki zao, yani wana HAS_BILLION wote waweze kuenjoy kazi nzuri ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini mtu wangu, mambo ni tofauti na vile ambavyo watu tulikuwa tunategemea. Kenny ameweza kufichua siri ya kile ambacho alikifanya wakati anashoot ile video. Anakuambia kwamba video yote ya show nzima ambayo ilikuwa inafanyika ni video ambayo imeweza kutengenezwa kwa kutumia simu ambayo wewe pamoja na mimi tunazimiliki ama ndugu yako wa karibu anaimiliki, kwa sababu huenda ikawa wewe hauwezi kuimiliki hiyo kulingana na gharama kubwa sana ya kiuchumi ambayo inatakiwa iweze kugharamikia hiyo simu. Ni mfumo wa simu ya iPhone ambayo imeweza kushoot hiyo video, lakini kwa kile ambacho Ken alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, sio tu ni mradi iPhone, ni iPhone yenye uwezo mkubwa zaidi, kwa sababu Ken alituinform, alisema Diamond Platnumz performance on African Day Benefit Concert behind the scene. Akasema check full YouTube video, Director Ken BTS by Lukamba Official. Sasa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo aliweza kuviongea ni kile kitendo ambacho yeye alisema kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya video ambayo huenda wewe ukawa ufahamu, video ambayo iliweza kushutiwa kwa kutumia simu. Na ukiangalia kwenye hiyo video, of course Ken anaonekana akiwa ameshikilia simu mbili, lakini pia anaonekana akiwa ameshikilia kiredio ambacho unaweza ukaplay video kwa njia ya Bluetooth na hicho kiredio ikawa kina respond vile ambavyo wewe unakuwa una play. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana. Sasa kuanzia wanaingia location ya kitandani ambapo inasemekana ndo kitanda ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikitumia kwenye maisha yake ya kila inapoitwa leo. So Ken pamoja na timu nzima ya watu ambao walikuwa behind the scene, kwa sababu anaonekana Lukamba ndo aliyekuwa ameshikilia hii kamera ambayo inaonekana ikiwa ina move, wakati Ken yeye ana move na simu yake ya kawaida, na wote wakawa wameingia kule ndani. Lakini sasa ambacho kinaonekana kwenye hii video ni kwamba Kenny alikuwa ameshika hizo simu mbili. Simu ya kwanza ilikuwa ina play huo wimbo wa Jeje ambao alikuwa ameutumia kwenye kushoot video, na simu ya pili ni simu ambayo ndo hiyo ya iPhone ambayo alikuwa anaitumia kuweza kushoot scene nzima ambayo sisi tumeiona kama sehemu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mashindano hayo ambayo yalikuwa yanaendeshwa barani Afrika. Na Ken alikuwa anasisitiza, anasema Diamond, try to be creative bro, jitahidi kuwa mbunifu kwa sababu hii video ambayo naishuti haina cha close up, haina kurewind, haina kurudisha, ikishuti imeshoot.
Kama ni mara yako kwanza kututembelea ndani ya HB TV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Umeona? So akawa anajaribu kuzungumza kitu kama hicho, na ni moja kati ya pia ya vitu ambavyo vimeonekana kwenye hiyo video ya kwamba ni kitu cha kipekee na cha kitofauti kwa namna ambavyo wao wameweza kushuti, kinaonyesha kabisa kuna ubunifu fulani wa hali ya juu ambao ulikuwa umeonekana kwenye hiyo video ambao haujawahi kutokea na umefanywa kwa level ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi.
Out.
So director Ken akawa ameshoot kwa kile ambacho alikuwa amekishoot, na ilikuwa ni moja kati ya picha nzuri sana ambayo imefanya watu wengi waweze kuipenda, hata kama wanasema da, I say ubunifu ambao umetumika kwenye hii video ni ubunifu wa hali ya juu zaidi. Kumbe bwana, watu tulikuwa tufahamu ya kwamba ni video ambayo ilikuwa imetengenezwa chini, yani behind the scene, ikiwa imetengenezwa kutumia simu, na ni moja kati ya vitu ambavyo watu walijua kwamba itatumia gharama kubwa, lakini hakuna gharama kubwa iliyotumika, kwa sababu hata vifaa vyote ambavyo vimetumika kwenye kushoot hiyo video ni vifaa vile ambavyo amekuwa akivitumia kwenye live band. Kwa hiyo ni vifaa ambavyo alikuwa navyo tayari. Simu tayari ni simu ambayo alikuwa nayo tayari. Kompyuta ambayo imetumika kuweza kuedit hiyo kazi ni kompyuta ambayo tayari walikuwa nayo, lakini pia location ya watu ambao wametumika kwenye hiyo video ni watu wale ambao alikuwa nao, ni wale ambao tumekuwa tukiwaona behind the scene ama behind the camera, kama wamekuwa wakitumika kama mabaki vocal wa kuedit na kufanya kazi zile ambazo zimekuwa zikitumika kuanzia mashow yote ambayo alikuwa akiyafanya na mambo mengine yote ambayo amekuwa akiyatengeneza Diamond Platnumz, wote ni wale wale ambao walikuwa wakitumika, japo kidogo kuna ukakasi ambao umejitokeza kuhusiana na mrembo ambaye alikuwa anaonekana kwenye hiyo video, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba wanamtuhumu ya kwamba alikuwa hajavaa nguo ya ndani. Sijajua kwa kweli ambaye mwana HAS_BILLION ametazama kile ambacho kilikuwa kinaonekana. Je, ni kweli alikuwa hajavaa nguo ya ndani? Lakini ukitazama haraka haraka ni kama vile haionekani, japo siku hizi kidogo warembo wangu huaga wana mavazi ambayo sio lazima yaonekane, like ya nguo ni kubwa sana inaonekana, kila mmoja anaweza akasema hii ni nyekundu, nyeusi, nyeupe, ya blue. Hivyo inakuwa ni ngumu sana, lakini watu wameweza kumtuhumu sana kwa maneno haya kwamba amevaa nguo ambayo ilikuwa iko tupu, inamwacha wazi, amemtega boss na vitu vingine, lakini ni maneno ya mitandaoni kama ambavyo tumeshazoea. Kikubwa zaidi ambacho nitamani kufahamu ni kwamba kile ambacho kimejitokeza kwenye hii video, it was an amazing video ever, kwa sababu Ni video ambayo ilikuwa sio ya gharama, ni video ambayo imetengenezwa kwa mazingira ambayo ni ya aina moja, ni video ambayo imetengenezwa kwa creativity kubwa na ajabu, lakini at the end imeweza kuwa inamfanya Diamond Platnumz azidi kung'aa zaidi mpaka watu wanajiuliza huyu jamani binadamu ama ni jini eh? Eka anachokifanya anatumia akili yake ya kawaida ama anapandikiziwa? Lakini vipi kuhusiana na yeye kuwa mbunifu kiasi hiki na hachuji? Ni kitu gani ambacho kinamfanya endelee kuwa hivi? So ikawa ni moja kati ya vita ambavyo vimeendelea zaidi kwenye vichwa vya watu, na mimi HAS_BILLION nikabidi pia niweze kusogezea hiyo exclusive ya kwamba kile kilichojitokeza mle kilikuwa ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa kutumia simu tu ya kawaida aina ya iPhone, na mambo mengine yote ilikuwa ni creativity za Director Ken ambaye ameweza kutengeneza. So big shout out to Director Ken kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia big shout out to Simba kwa ubunifu ambao ameweza kutumia mpaka mwisho wa siku anaonekana kwamba ni genius. Sijajua kwa bwana HAS_BILLION, unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment wewe umejifunza nini kutokana na kile ambacho umekiona kwenye ile video, lakini pia unaweza ukasema nini kuhusiana na hii kauli ya kwamba Diamond ameshuti video kwa kutumia simu ya kawaida, simu ya mkononi, na amekamilisha bila kugusa kamera wala kifaa kingine ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, umelike na umeachia pia alama ya comment. I mean, umeachia comment yako ili tuendelee kujumuika pamoja kila inapoitwa leo kwa ajili ya kujipatia update zetu kila tutakapokuwa tumeziweka hewani. Nikutakia time njema, enjoy. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.